Mtazamaji wa Sports Fact TV, usisahau kulike, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa moja ya taarifa ambayo ina trendi sana hivi sasa ni ile ambayo inamuonyesha Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Yanga, akimkingia kifua Injinia Hersi Saidi kuwa hakuhusika kwenye usajili wa madirisha yote mawili ambayo yaliweza kufanyika ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Hoja hii ambayo imeibua maswali mengi zaidi kwamba sajili zote zilizofanyika Yanga kupitia dirisha kubwa na dirisha dogo, ni nani hasa ambaye alihusika zaidi, wakati picha nyingi zilionekana kumwonyesha Injinia Hersi Saidi ndiye ambaye alionekana kuwa amekamilisha dili zote za wachezaji hao. Kwenye sajili ya dirisha kubwa, wachezaji ambao Injinia Hersi Saidi alionekana kukamilisha dili hizo ni ile ya Moussa Balla Conte ambayo ilikuwa ni usajili mkubwa zaidi, lakini pia Celestine Ecua, lakini Lassine Kouma na Mohamed Doumbia ambaye alitajwa pia huenda akawa ni mrithi wa Aziz Ki ambaye tayari Yanga ilikuwa imeamua kumuuza kuelekea kunako klabu ya Wydad Casablanca. Lakini kwenye usajili wa dirisha dogo, Injinia anaarifiwa kwamba huenda ndiye aliyekamilisha dili la Allan Okello, nyota kutokea nchini Uganda pale ambaye ametua hapa nchini. Lakini usajili ambao watu wengi wanatiria shaka huenda pia hakuhusika injinia moja kwa moja ni wa Gilson Maria Depu ambaye huenda pia nguvu na msukumo wa kocha ndiye ambaye ulipeleka zaidi. Pengine pia usajili wa Emmanuel Mwanengo huenda injinia amehusika kwa kiasi kikubwa na Buba Jamei. Sasa kauli hii ya Ali Shabani Kamwe inaonekana ni kama anamkingia kifua hivi Injinia Hersi na uongozi wa Yanga usitupiwe lawama kutokana na watu wengi kuona kama sajili hizi za madirisha mawili zimefeli kwa kiasi kikubwa, ikizingatiwa usajili wa dirisha kubwa, asilimia kubwa wachezaji ambao waliwasajili Yanga hawajafanikiwa kuendelea nao na wakilazimika kuwatoa kwa mkopo kunako mataifa mengine isipokuwa Lassine Kouma na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini kwenye usajili mdogo ambao wameufanya ni usajili wa Gilson Depu ndiye ambao unaonyesha dhahiri kuwa una uhai mkubwa kwa hivi sasa. Lakini usajili wa Allan Okello, Buba Jamei unaonekana bado ni kizungumkuti ambacho mashabiki wengi wanaona bado hawajaprove kile ambacho wanakihitaji. Yanga pia kwenye benchi la ufundi walimleta mwalimu Patrick Mabedi pamoja na Pedro Goncalves, moja ya makocha ambao sayansi ya mpira iliaminishwa kwa mashabiki wake kuwa huenda angeiponya Yanga na angeipa pia mafanikio makubwa. Lakini uwepo wa matokeo hasi ni pengine pia inasababisha baadhi ya mashabiki kuona sayansi ya mpira mwalimu Pedro haifai kuendelea kuwepo kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini neno kubwa linalozungumzwa ni baada ya Moalin, moja ya makocha ambao waliwahi kupita kunako klabu hiyo ya Yanga, lakini ameifundisha KMC kisha Azam FC, kupewa mikoba kama kocha msaidizi pia. Hofu kubwa watu wanauliza, je, Moalin atapata nafasi ya maamuzi makubwa mbele ya Pedro Goncalves ambaye pia anaye kocha wake msaidizi mwingine ambaye ni Patrick Mabedi pia wako pale, atapenyeza mbinu zake? Na kilichotajwa zaidi kuletwa kwa Moalin ni style of play ya Yanga kuwa hairidhishi kwa hivi sasa, na uongozi umeamua kumleta Moalin, jambo ambalo watu wengi wanaona ni kama ni yuko benchi tu Moalin akipasha kuchukua nafasi ya kocha Pedro Goncalves kama atafanya vizuri kwenye raundi hili la pili. Mzunguko wa kwanza umekamilika kwa Yanga kutoa sare kwa mechi 5 na wanakwenda kuianza duru la pili dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia watacheza dhidi ya Pamba. Pengine pia ni miongoni mwa mitego mikubwa kwa mwalimu Pedro Goncalves, sayansi ya mpira, kama atawapa mafanikio Yanga kuendelea kusalia kunako viunga hivyo vya Jangwani. Kinachotajwa kingine kuonekana kwa Ally Kamwe akiingia kifua Engineer Hersi ni sajili ambazo pengine zilifanyika kwa mihemuko mikubwa kuwaridhisha mashabiki na sipo kuangalia mahitaji ya klabu, kama usajili wa Moussa Balla Conte, lakini pia Celestine Ecua.
Lakini usajili wa Allan Okello ambao umefanyika dirisha dogo, ni kama uongozi wa Yanga ulifanya hivyo kuwaridhisha mashabiki na kuona uongozi wa Yanga unafanya kazi na una wapiku wapinzani wake kwenye madili makubwa kama ilivyokuwa misimu mingi huko nyuma, kuanzia kwa Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa anahusishwa na kuelekea kwenye mitaa ya Simba, lakini injinia akapindua meza. Hebu nikuachie hili mtazamaji wa Sports Fact TV, niambie wewe unafikiri maneno ya Ali Shabani Kamwe kusema anatamani uongozi wa Yanga uchukue jukumu kubwa la usajili na kuto kumpa nafasi hiyo kocha kwa hivi sasa, wakati akisadiki ya kwamba pia usajili wa madirisha yote mawili makubwa injinia hakuhusika moja kwa moja, yana ukweli ndani yake? Dondosha comment, usisahau kulike na kusubscribe mtazamaji.